Alikuwepo siku moja fukara mmoja anapita akiomba katika majumba, akasikia harufu ya pilau katika nyumba moja, akenda akagonga mlango, akasema inna bilbabi miskinan yasal. Mume yuko mbele ya mkewe, analishwa na mkewe, analishwa kuku na mkewe. Wanasema likulli shay'in sayyid wa sayyidu lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama ni kuku. Wewe unauliza leo iftari kuku yupo? Huulizi njiwa yupo, kuku yupo. Basi anasema anagonga mlango, mumewe analishwa kuku, mumewe anamlisha kuku, mwanamke anamlisha mumewe kuku. Alipokuwa maskini yuko pale, akamwambia hebu tizama nani anagonga mlango. Akamwambia mume wangu yuko mtu maskini anaomba. Akamwambia mwachie, nipe ile bakora yangu. Si anataka kuku yeye, nitampa kuku fresh sasa hivi. Katoka na bakora akamcharaza nao, akamchara. Akamwambia hukuona nyumba ya kuomba isipokuwa hii? Watu wote huko hukuona mwingine wakuja kuomba isipokuwa hapa. Siku zinapita zinapita zinapita, huyu bwana akafukarika naye akawa fukara. Yaumun lak wa yaumun alaik. Amekuwa fukara mpaka mke kamkimbia, kwa sababu idha qalla malu alwajh, idha qalla malu arrajul, idha shaba sha'ru alabdi au qalla malu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Mshairi mmoja anasema nywele za mwanamme zikiwa nyeupe au mfuko ukiwa hauna kitu, basi hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Ikiwa mwanamke anakupenda, basi tizama, kuna vitu viwili mara nyingi sana, ima mfuko umejaa au bado ni shababu rijali mzuri, kijana una nguvu, lakini mfuko hauna kitu na nywele ni nyeupe, unakimbiwa. Ndio idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu, nywele zimekuwa nyeupe au mali hamna, falaisa lahu fi wuddi nisai nasibu, ana fungu. Wenyewe wanasema bwana, hapa hapendwi mtu, anapendwa pochi, anapendwa pochi, hapendwi. Maana yake nini? Pesa ndio zile. Ndio anasema innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qala akhtata ya hadha wa qulta dalala. Tajiri hata akisema porojo watamwambia wewe ndo kiboko yetu, sahihi ulivyosema, sawa kabisa. Lakini akae inshallah watukane, ambie nyie watu mnaonisikiliza nyie nyote ni wapumbavu. Tajiri anawaambia, watasema ndio kweli kabisa. Kwa sababu gani? Ana pesa, wanaogopa zile pesa zake. Wa idha alfaqiru asaba, lakini fukara akisema maneno ya kweli, qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala, kwambia we muongo, natafuta pesa tu, nenda zako we fukara. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, hakika pesa sehemu yote ya dunia zinamfisha mtu uzuri na kuogopewa. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, hizo pesa ni ulimi kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Wasilahu liman arada qitala, na ni silaha kwa mwenye kutaka kupigana. Nasema fasahatu Hassanin wa khattu ibn Muqlatin hikmatu Luqmanin wa zuhdu ibn Adhamin law ijtama'na fi shakhsin wa kana ash-shakhsu muflisan idha nudiya alayhi la yuba'u bidirhami. Mtu awe na ufasaha kama wa Hassan ibn Thabit, awe na hikma kama ya Luqman, awe na mkono mzuri wa kuandika kama wa Ibn Muqlatin, awe na zuhudi kama Ibrahim ibn Adham, lakini awe fukara, hata akiuzwa markiti hanunuliwi hata kwa dirhamu moja, kwa sababu yeye ni nani? Ni fukara. Basi akabadilika yule bwana akawa fukara, mke akamkimbia. Huna kitu, nakuja hapa mume masuruali tuna mashati, huna kitu. Anamkimbia. Alipomkimbia akaenda kaolewa na mume mwingine tajiri. Amekuwa na yeye tajiri yule, siku hiyo anakula kuku na mkewe. Huyu mke sasa amepata mume mwingine tajiri, anamlisha kuku mumewe, anagonga mlango fukara. Akamwambia inna bilbabi miskinan yasal, jamani nataka sadaka. Yule mume anamwambia mke wangu katizame nani anagonga mlango. Akifika anaambia miskini yuko fukara. Akamwambia fukara, akamwambia chukua huyu kuku mpelekee, kuku mzima huyu mpelekee. Yule mke kachukua kuku kampelekea, anarudi pale analia, analia. Mume anamuuliza ama lima tabki, unalia nini mke wangu?
Atabkina min ajli dajajatin tasaddaqna biha, unalia kwa sababu ya kuku tumemtoa sadaka. Mimi mumeo na mapesa, kuku wangapi unawataka? Akaambia la, silii hivyo mume wangu, lakini atadri mani sail, unajua nani alikuja kuniomba? Akaambia la. Akaambia huwa zauji alawwal, ni mume wangu wa kwanza, yule alikuwa kigogo, kafukarika mpaka kawa katika hali ile, anamkumbuka. Na yule mume akamwambia atadrina man ana, na wewe unanijua mimi ni nani? Kaambia la. Kaambia wa ana sailul awwal, na mimi ndo yule muombaji wa kwanza niliotolewa mbio na bakora. Mungu amebadilisha, eh? Yeye ndo amekuwa fukara, tajiri amekuwa maskini, maskini kawa tajiri, tajiri kawa maskini. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Yawmun laka wa yawmun alayk. Fa idha kana laka fala tabtar wa idha kana alayka fala tadjar. Dunia hii si chochote, si chochote, si lolote. Waislamu tufanye bidii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe minal muttaqin, tutubu hasa katika kumi hili la maghfira. Wewe kijana, hata kama ulikuwa nani kwa madhambi, sababu kuna wengine hujisifu kwa dhambi za zamani. Mimi nilikuwa kiitwa kifagio, anajisifu mbele ya wenzake, mimi ndo nikiitwa kifagio cha mtaa, mi hivi mi. Hata kama ulikuwa kweli kifagio cha mtaa, tubu ila Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu atakusamehe dhambi zako zote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Abu Nawasi alipokuwa yeye amekuwa wakuwa, anamwomba Mungu, anasema rabbi in kathurat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Ya Rabbi, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, nimejua sasa kwamba msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu, mkubwa. In kana la yarjuka illa muhsinun, kama hawatarajii isipokuwa wema kwako wewe ya Rabbi, faman dha alladhi yarju wa yad'u almujrimu, huyu mwenye madhambi akamwombe nani? Akatafute Mungu gani? Basi nimekuja kwako ya Rabbi, ad'uka ya Rabbi kama amartani mutadarria, na kuomba ewe Mola kama ulivyoniamrisha, tena nanyenyekea. Fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu, ukinirudishia mkono ukasema sikupi, nani atakayenirehemu ya Rabbi? Mali ilaika wasilatun illa arrajau wa afuka aljamilu thumma inni muslimu, sina njia ya Rabbi isipokuwa nataka rehema zako na amali zako, na mimi ni Muislamu sio kafiri. Ya Rabbi ni rehemu. Anambembeleza nani? Mwenyezi Mungu amsemee dhambi zake. Na mwingine sema qasadtu baba arraja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Ukimbembeleza hivyo Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zote zitafutwa. Sataftahu safhatan jadidatan maa Allah, utafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wanasema khairul kalami ma qalla wa dal. Hapa inshallah tutakoma. Tumombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu,